Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kitendo cha Tanashadonna Oketch kumraise Naseeb Junior katika malezi bora kabisa, au sio? Lakini kingine tunaona jinsi ambavyo Tanashadonna Oketch ana struggle kuhakikisha kabisa kwamba Naseeb Junior anakuwa katika wakati mzuri, lakini kingine ni kwamba anamtengenezea maisha ya baadaye, au sio? Lakini sasa ni kwamba Tanashadonna Oketch ameweza kumfundisha Naseeb Junior kufanya usafi hapa na pale, lakini kingine tunaona hata Mama Dangote naye pia anampenda sana Naseeb Junior. Anampenda kwa sababu gani? Anampenda kwa sababu tunaona the way ambavyo Naseeb Junior anajaribu kujitahidi, lakini pia kingine ni kwamba anajitahidi kwa namna moja ama nyingine kuweza kufanya usafi mfano, lakini kingine ni kwamba anajitahidi kwa namna moja ama nyingine kumsaidia usafi mama yake, na hii inaashiria kabisa kwamba Tanashadonna Oketch anajua ni jinsi gani ya kuweza kumtunza mtoto wake katika condition nzuri. Lakini kingine ni kitu ambacho ni kizuri kuweza kumfundisha mtoto vitu ambavyo vitamsaidia mwisho wa siku aweze kufika mbali, au sio? Sasa kitendo cha jana cha Tanashadonna Oketch kumchukua picha nani, kumchukua video Naseeb Junior akiweza alikuwa anafagia katika upande wa jiko, na kama unavyojua Mama Dangote ni inasemekana kwamba ni mama ambaye huwa hapendi kabisa watu ambao ni wavivu, ambao hawafanyi kazi yoyote. Kwa hiyo tunaona kwa namna moja ama nyingine katika kujitahidi huko, tunaona the way ambavyo Mama Dangote anajitahidi kumweka karibu mjukuu wake kwa ajili ya kuweza kufikia yale malengo ya hapo baadaye, kwa mfano kuwa mtu bora na mtu mwema mbele ya jamii. Na hii inarudisha dhana kwamba Mama Dangote pamoja na familia ya Tanasha pengine kuna mahusiano madogo, au pengine labda kuna tizamiwa labda pengine Mama Dangote akaweza kumuita Tanashadonna Oketch kwa mara nyingine kumpeleka mjukuu pale Wasafi, au sio? Sasa hivi tunaona Mama Dangote hata ukipita katika ukurasa wake wa Instagram unaona jinsi gani ambavyo yeye mwenyewe ameamua kuposti watoto wa Zari, na yeye mwenyewe ameonyesha kabisa kwamba anamkubali sana, au sio? Anamkubali sana Naseeb Junior, na hii inaashiria kabisa kwamba hana tatizo lolote na Naseeb Junior, labda pengine kama ilivyo kwa Dylan, yeye hana tatizo kabisa na Naseeb Junior, lakini yeye ameamua sasa hivi kuonyesha upendo upande wa pili, na tunaona anaonyesha mwanae Diamondplatnumz akiwa na Princess Tiffah, tunaona wakiwa wanacheza pamoja siku mbili zilizopita, lakini kingine tunaona anamposti sana Tiffah, au sio? Na kuwaita watukutu, au sio? Haya. Lakini pengine tunaona uhusiano mzuri kati ya Zari pamoja na Diamondplatnumz, ndio maana wanapelekea Mama Dangote kuamua kujiachia katika familia ya Zari, na hii inaashiria kabisa kwamba kuna upendo mkubwa sana baina ya Zari pamoja na Mama Dangote. Lakini kingine tunaona Prince Nillan yupo freshi na anamuita mume wake mtu, pozi lako tu za mikono mfukoni pesa ipo, akiwa amepiga picha moja akiwa ameweka mikono mfukoni, na hii inaashiria kabisa kwamba anamkubali sana Nillan, endapo ingawa tunaona Nillan ni kimeo fulani hivi ambacho WCB ni kama minong'ono ya hapa na pale kusema kwamba huyu mtoto sio wa Simba, inawezekana mtoto huyu ni wa Ivan ambaye alikuwa ni mume wa Zari. Lakini sasa tunaona makando kando kama hayo hayapo kwa Naseeb Junior, na tunaona makando kando kama hayo Hayapo kabisa kwa Tanasha, kwa sababu tunaona Tanasha yuko clean kabisa na pia yeye na mwanae wanaendelea na maisha. Lakini sasa damu ni nzito kuliko maji. Diamond ipo siku moja naye pia ataweza kuelekea kule 254 nchini Kenya kuendelea na maisha na Tanasha, lakini au pengine kuna kumtembelea kama anavyofanya kwa Zari, kwa sababu sasa tunaona baby mamas wote haishi nao, yani baby mamas kila mtu yuko kwake na familia yake. Lakini tunaona bado Naseeb Junior bado ni mdogo, lakini kwa endapo atakuwa anapoendelea kukua na kuweza kufanya vitu vingine, labda kwenda shule na kufanya vitu vingine, inawezekana Diamond anaweza akatoa pesa kwa ajili ya mtoto kuelekea shule, kwa sababu tunaona hii ni damu yake kabisa, kwa sababu watu wengi wanasema kabisa kwamba Naseeb Junior ni damu ya Diamond Platnumz, na hata Mama Dangote anamkubali sana Naseeb Junior, unaona, kwa sababu anafanana sana na Simba. Lakini kingine wamezaliwa siku moja mwezi mmoja. Kwa hiyo inapofika Oktoba 2 tunaona wote wanasherehekea birthday ya pamoja. Kwa hiyo sidhani kama Diamond anaweza kaitupa damu yake pale 254 ihangaike na mama yake katika maisha ya kila siku, kwa sababu tunajua pesa ipo, na hata timu zao anasema kwamba alizani pengine agezana Diamond pengine anaweza kawa ni superstar dunia nzima na worldwide kote huko, labda pengine kuwa na uhusiano na Diamond Platnumz pengine ingeweza kumsaidia kuweza kuinuka kipato. Na tunajua kabisa kwamba Tanasha alijisacrifice, aliacha kazi katika kituo cha utangazaji pale Kenya na kuhamia kwenye muziki. Kwa hiyo sasa hivi anajihusisha zaidi katika muziki na tunaona nyimbo zake zinafanya vizuri, anajitahidi, anaingiza vocal, anakutana na watu tofauti tofauti, anatafuta connections za hapa na pale, anafanya collab na watu tofauti. Hiyo yote tu kwa ajili ya kuweza kumlisha Naseeb Junior. Lakini kuna wakati aliwahi kusema kwamba atafanya chochote kwa ajili ya mwanae. Kwa hiyo hapo kusema yuko tayari kufanya chochote kwa ajili ya mwanae, hii inaashiria kabisa kwamba yuko tayari kufanya kazi yoyote ile kwa ajili ya mwanae. Kwa hiyo inawezekana pengine anaweza akafanya kazi yoyote. Kwa mfano tunaona aliwahi kufanya kazi ya uigizaji, alielekea kule nchini Nigeria na walimlipa hela nyingi sana na wakafanya movie na kwa jina la Symphony. Lakini ukiachilia mbali na movie hiyo ya Symphony, tunaona kuna madili kibao. Kwa mfano kampuni ya Samsung imeweza kumpa dili brand ambassador katika kampuni yao. Lakini kingine tunaona waliweza kumpa ubalozi wa kampuni hiyo. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba inamsaidia kuweza kusogeza maisha namna moja ama nyingine, kusogeza gurudumu kwa ajili ya kuweza kufika mbali. Na tunaona sasa hivi kampuni hiyo imeweza kumpa promo Tanasha Donna Oketch, lakini pia tunaona kuna zawadi za simu, ni giveaway, kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye challenge na kuweza kushinda simu. Kwa hiyo tunaona Mama Dangote afurahishwa na NJ kwa hili, au sio? Na tunaona amekuza kweli Tanasha na pia amejitahidi kwa kiasi kikubwa sana kustruggle na mwanae, kupambana na mwanae na kufika kule anakotaka kwenda. Na tunaona umri wake wa kuelekea shule tayari ushakaribia, nadhani tayari ushafika tayari. Kwa hiyo inabidi aanze shule mapema ili mambo yazidi kwenda mbele. Sina mengi kuzungumza, dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.